Pride.
Tutakapoacha kulea hao watoto ambao tumewaleta sisi wenyewe wakaenda kumangamanga mitaani, tunamkosea Mungu. Tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitendo cha kubeba mimba za kuzaa ni kitendo cha baraka. Ni kitendo ambacho Mwenyezi Mungu wakati anaanza kuumba binadamu wa kale alisema, enendeni mkaujaze ulimwengu. Uongo kweli? Ulimwengu unajaa kwa sisi wakina mama kubeba mimba na kuzaa watoto. Uongo kweli? Leo unawezaje kubeba mimba ukatupa mtoto chooni? Unawezaje ukabeba mimba mwanamke mwenzako ukamwacha mtoto, hujui analala wapi, hujui anaamka wapi, mtoto uliyokaa naye ndani ya tumbo lako miezi 9? Hapo lazima tujitafakari. Kwa hiyo niwaombe walezi wa kina baba na wakina mama, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, tuhakikishe watoto wetu tunawalea ndani ya mbawa zetu. Tuna usemi usemao tembo hashindwi mkonga wake, lakini wababa na wamama wa leo mnashindwa mikonga yenu. Nini kimewapata? Nini kimetupata? Huwa ninapokutana na watoto wanaoishi katika mazingira magumu huwa naumia sana. Ninaumia kwa sababu wako wanawake kama sisi wamejaribu kanisani, misikitini, kwa waganga wa kienyeji, anatafuta hata Mungu ampe mtoto mmoja, hajawahi kupata. Lakini wewe unayepewa leo unamtupa mtoto barabarani, una nini wewe? Unajua nini mtoto wako anakumbana nacho huko barabarani? Hivi ana makosa gani? Amekuuzi nini? Jambo ambalo huwezi kulivumilia mpaka ukamwambia aende anakokwenda. Tena wakati mwingine na maneno mabaya, nenda mwanakwenda wewe. Tunamkosea Mungu na tutaulizwa kwenye haya na tutatakiwa tujibu kwa nini tumeacha watoto wakahangaike na kumangamanga mitaani. Kwa hiyo wenzetu hawa leo kina Comfort wamewaona hawa watoto wakaguswa, wakaona hapana, hebu tutengeneze kituo. Mimi hapa juzi nilikuwa na mkutano na watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo nilikuwa nikitazama, nilikuwa nategemea nikiwauliza wataniambia sina baba, sina mama. Staajabu ya kweli niliyoiona, watoto wale wana wazazi. Walikuwa ni watoto 4 katika watoto 36 ndio walikosa wazazi. Tumekumbwa na nini huko manyumbani? Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wangu wa dini, niwaombe viongozi wa mila, niwaombe viongozi wa siasa, tukemee huu ujinga, tukemee haya matendo ya ukatili, kwa sababu kama mtoto hasikii ni wewe umemfanya asisikie. Kama mtoto hafundishiki ni wewe umemfanya asifundishike. Kama mtoto hakusikilizi ni wewe umemfanya asikusikilize. Umemwekea mazingira gani tangia akiwa tumboni mpaka akazaliwa, ukamlea mpaka miaka 8, umempa chakula cha kutosha, chakula kamili cha ukimilifu wake, umemjenga mtoto kiimani, umemjenga mtoto kimaadili. Kwa nini asikusikilize? Unataka haje mwingine akufundishie mtoto wako, akulelee mtoto wako. Jambo hili lishindwe na litokomee, tena lishindwe sana. Tukemee, tuwazomee wazazi wa namna hiyo, tuwakemee wazazi wa namna hiyo, tuwakatae wazazi wa namna hiyo.
Ili kuinua hali ya maisha ya makundi haya yasiyojiweza, asasi hii ina malengo ya kuanzisha vyuo vya ufundi, kutoa elimu za afya na ujasiriamali, elimu ya malezi salama, kusaidia huduma za elimu za mfumo rasmi na usio rasmi, pamoja na kujenga kituo kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kusajiliwa kwa asasi hii tumeweza kuwa na programu kuu mbili kwa ajili ya kusaidia jamii yetu ya Iringa. Programu hizo ni kama zifuatazo. Programu ya kwanza ni programu ya wanawake. Programu hii inalenga kumkomboa mwanamke kiuchumi, ambapo Tanzania ipo katika jitihada za kumkomboa na kumuinua mwanamke kiuchumi. Comfort Care Foundation inatambua changamoto mbalimbali ikiwemo mila na desturi zenye madhara, elimu duni, ukosefu wa mitaji na stadi za ujasiriamali.
Kupitia programu hii, wanawake wanahudhuria mafunzo ya wiki 9 yanahusu kulea watoto na familia katika mazingira salama yasiyo na ukatili ndani yake. Baada ya kuhitimu mafunzo haya, wanawake wanaendelea kuhudhuria vipindi vya ujasiriamali ambapo wanawezesha elimu ya kuweka akiba na kukopeshana mikopo isiyo na riba kwa ajili ya shughuli za ujasiriamali. Pia Comfort Care Foundation huwafuatilia kwa ukaribu wanawake hao waliopo kwenye programu hii kwa kuwatembelea majumbani kwao na kuwaunganisha sehemu maalum au kufanya referrals pale wanapohitaji msaada. Kwa sasa programu hii inatekelezwa Iringa vijijini, kata ya Kalenga pamoja na Iringa mjini, kata ya Kitwiru. Programu ya pili ni programu ya watoto. Programu hii imelenga kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, wakiwemo watoto wanaoishi mitaani. Kwa sasa kumekuwa na ongezeko la watoto wanaoishi mitaani na wengi wao wakitokea kata ya Ruaha, kata ya Kihesa pamoja na mkoa wa Njombe, mji wa Makambako. Comfort Care Foundation inasaidia watoto wao kwa kuwapa elimu ya kujitambua, elimu ya afya pamoja na usafi. Pia tunajitahidi kufahamu chanzo cha watoto hao kutoka nyumbani na kuingia mtaani na kuangalia namna ya kusaidia wao pamoja na familia zao. Kupitia programu hii, Comfort Care Foundation inatarajia pia kuwarudisha watoto hawa nyumbani walio na utayari, kuwarudisha shule pamoja na kuwapeleka katika vyuo vya ufundi kupata elimu mbalimbali kama vile ufundi seremala, ufundi magari, cherehani pamoja na ujenzi. Shirika pia linatarajia kuongeza programu zifuatazo kwa ajili ya kusaidia jamii yetu. Programu zinazotarajiwa kuendelezwa huko mbeleni ni programu ya wanaume. Hii italenga kuwajengea wanaume uwezo katika uchumi pamoja na malezi salama kwa watoto. Nia ni kuinua kiuchumi, kudidimiza ukatili na unyanyasaji pamoja na kuwapa nafasi ya kuongea changamoto zinazowakabili katika malezi na jinsi ya kutatua. Programu inayofuata ni programu ya vijana. Programu hii italenga kuwainua vijana na kuwawezesha kupata mafunzo ya kujitegemea ikiwemo mafunzo ya magari, ufundi wa nguo, ufundi ujenzi, biashara. Pia vijana watawezeshwa kupata elimu ya namna ya kuunda vikundi na kuweka akiba na kukopeshana mikopo midogo midogo kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza shughuli za ujasiriamali. Programu inayofuata ni programu ya afya ya akili. Programu hii inahusiana na ustawi wa kihisia, kisaikolojia na kijamii. Ni muhimu zaidi kwa sababu inaathiri kila nyanja ya maisha yetu. Katika kila tunachofanya, kufikiri, kusema. Pia ili kutatua matatizo yanayoikabili jamii, Comfort Care Foundation imechukua jambo hili kwa umuhimu zaidi na kuanza kutafuta namna ya kusaidia jamii. Comfort Care Foundation inaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Jesca Msambatavangu pamoja na serikali yetu katika kupambana na janga hili la afya ya akili. Programu ya mwisho tunayotarajia kuiendeleza huko mbeleni ni programu ya kwaya. Comfort Care Foundation inatarajia kuanzisha kwaya kwa ajili ya watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Lengo ni kuwakutanisha pamoja na kuwajengea mazingira ya upendo na umoja. Ndugu mgeni rasmi, kupitia programu hizi mbili ambazo tumeanza kuzitekeleza, Comfort Care Foundation imeanza kuona mafanikio kama yafuatayo. Ya kwanza ni kutoa elimu ya malezi salama kwa wanawake wa 20 kata ya Kalenga, ambapo 17 kati yao wameweza kumaliza mafunzo hayo na sasa wanaendelea na shughuli za ujasiriamali na kuweka akiba. Ya pili, kwa kushirikiana na viongozi wa serikali kuanzia manispaa hadi mtaa, wanawake 20 kutoka kata ya Kitwiru wameanza kuhudhuria mafunzo ya malezi salama. Katika programu ya watoto tumefanikiwa kurejesha watoto 4 kwa familia zao mkoa wa Njombe, mji wa Makambako, na tunaendelea na ufuatiliaji kwa watoto hao. Comfort Care Foundation imefanikiwa pia kufungua mgahawa wa kisasa kwa ajili ya kutoa huduma ya chakula, na faida tunaoipata inaelekeza katika kusaidia wanufaika wa programu zetu. Comfort Care Foundation pia inatarajia kumalizia hatua za mwisho za usajili wa kituo cha kulelea watoto Comfort Kids Daycare, na faida pia zitaelekezwa kuwasaidia wanufaika wa programu zetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio machache ambayo tumeanza kuyaona, Comfort Care Foundation pia ina changamoto zinazotukabili kama ifuatavyo. Ukosefu wa sehemu sahihi kwa ajili ya kuwatunza watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Changamoto hii inapelekea watoto hao kuendelea kuishi mitaani huku wakipitia maisha yenye changamoto nyingi. Ndugu mgeni rasmi, ili kuweza kutatua changamoto tajwa hapo juu, Comfort Care Foundation inatarajia kujenga kituo cha watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi ambapo watoto hao wanaweza kupata huduma za msingi zikiwemo malazi bora, huduma za afya, chakula bora pamoja na elimu bora.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi.